Hao watoto wanaweza kuwa wameenda wapi? Ah. Excuse ango, habari yako?
Na mzuri.
Aki, unaweza kuwa umenionea hao watoto wangu aki.
Hawa
Umeona mahali kweli? Tulikuwa nao town tumepoteleana. Umewaona kweli?
walienda hivi.
Ache hivi.
Walienda hivi.
Oh, huku mahali nimetoka tu.
Walienda hivi.
Ah, excuse. Unaweza kuwa umenionea watoto wadogo hivi. Ai, sasa wanaweza kuwa wameenda wapi? Ah, aki nitakuwa mgeni kwa nani yake? Oi, madam, mnaweza kuwa mmenionea watoto wangu wawili fichana. Hamjaona. Oi. Excuse. Kasichana, naona unauza suitcase. Heri wewe, nauliza ache, unaweza kuwa umenionea watoto wangu, my baby boys wawili.
Wako hao wawili?
Wako kama grade 4 years old. Hujawaona? Haki ya watoto hawezi kujifukisha barabara. Unaweza kuwa umenionea two boys, a set of boys haki wamepotea. Haujawaona? Macho unafanyia nini? Siweke kwa mfuko kama ikusaidie. Mgeni wa
Hey, mama, nini umechizi?
Sichachisi pato, lakini mahali nimefika niko karibu kuchizi. Nauliza ache.
Naam.
Unaweza kuwa umenionea my baby boys.
Wameingia hapa.
Wameingia hapa Naivas.
Relax.
Nitajaribu haki. Wameingia hapa. Umesema wameenda hivi? Ah, ah, ngoja. Wako na promotion ya mafuta. Ah, ah, Naivas, hata nyinyi mnaofa tu. Kuna wakati mnanga promotion? Ah, ah. Paka ya soda, no way. No way. Mwenye watoto wangu wanakaa hivi.
Wameenda hivi.
Wameenda hivi? Asante sana. Ah, ah, no, Naivas, no, mna overdo. No way, jamani. Great value. Sasa watoto wanaweza kuwa wameenda wapi hadi? Oh, sorry, habari yenu. Mnaweza kuwa mmenionea. Ah, ah, oh, my babies. Akina vile nilikuwa nimewatafuta. Show me some love. Show me some love. Show me some love. Show me some love. I miss me guys. I miss me. Nimewatafuta sana sana sana. Ngoja, mlikuwa wapi?
Ma'am, tulisema tukutangulia shopping. Na hiyo si wako na promotion poa.
Oh. Oh, papa, yani kumbe mnakuanga mnaniwasa hivyo. Naona mmefanya shopping kama yangu yenyewe tunakuanga matwins haki. Asanteni sana haki. Twendeni tukalipe.
Tusukume hata
Hata tutachukua sote sisiko kwa offer.
Uliona hiyo sherehe yenye walitutanganya ati inaenda kukua ya kukata na shoka?
Shoka kani na hata shoka yao haikukuwa na makali.
Unataka kusema ilikuwa ni sherehe ya kukata ya ubadhirifu wa mali ya umma na ukatili?
Ndio hiyo, ndio hiyo kabisa. Na acha nikwambie Pablo, na si ati sisi ni watu tuko na kinyongo.
Mm. Mm.
Walikuwa wamesema ati huyo mwanamke ako na umbo la ya chupa.
Ati akamkola chupa. Chupa gani?
Uliona umbo gani?
Hilo ni umbo la sufuria ama chupa kusema tu kweli.
Na kando na hiyo ati oh, ni mrembo ako na shingo ya upanga.
Upanga gani? Panga gani?
Upanga gani? Na kidani alivaa imefinya shingo inataka kukatika itopoe watu macho.
Uliona kitani? Kwani ni mkuki kwa nguruwe?
Ndio nashangaa.
Kwani ni mkuki kwa nguruwe?
Na ndiposa nasemanga kama hujui kitu uliza.
Eh. Uliza ama uachane nayo kusema tu ukweli kabisa. Ndio maana mimi nikasema nataka kuandaa karamu.
Unataka kuandaa karamu
Nataka kuandaa karamu.
ya nini?
Karamu tu ya kupikiwa mfano tu, yani for no reason tu karamu ya kupikia tu mfano.
Hapo nayo ndugu yangu nakupatia mkono. Unajua kwa nini? Hata ingekuwa matamanio yangu hiyo harusi haingetendeka mwanzo.
Mm. Mm.
Wangekuja kwa karamu yako ili waige mfano.
Mm. Ndio kwa maana hata kwa maandishi kitabu kitakatifu cha Luka mlango wa kani mlango wa 3 4 hiyo wanasema maandiko inasemanga aje kumbe
Siwezi kujua. Sina habari. Mimi ile maandiko najua ni tayari imeshafanyika, yakimwagika wanasema haisoliki.
hayawezi kusoleka. Na unajua hata yakisoleka mwenda tezi na marejeo ni ngapi?
Lakini ninkamani, na wacha nikwambie Pablo kitu moja.
Mngamani.
Unajua yani, unajua nini yao ni kama ilikuwa inamelaaniwa. Kwa sababu katikati ya harusi
Mtoto wa Papa Chairo, mtoto wa Papa Jomba Chairo si ndiye aliroka harusi ya huyo mtoto.
wacha, kwa sababu katikati ya harusi huyo mwanamke alianza kupatwa na kwikwi.
Wewe.
Kwikwi. Katikati tu ya kabla hajasema I do, ameanza kupatwa na kwikwi.
La hasha. La hasha. La hasha.
Na kando na hiyo, licha ya unajua nini ilianza tayari?
Ulio ngoja kidogo.
Manyunyu nyepesi ilianza.
Ilitandasa.
Ilitandasa ikakuwa mwisho ya hiyo mwaliko.
Ilitandasa. Kitu kilichonishangaza nikapigwa na butwatwa. Uliona shavu la chini ya mguu. Shavu la chini ya mguu, yani nakwambia limefura fur.
Unajua hiyo nilishangaa hii ni shafu ya mwanamke ama mwanaume.
Ama la mwanaume.
Na wameng'ang'ana tu, anabeba beba hiyo gauni yake watu waone shafu ya mguu. Hai. Na si ati niko na kinyongo na hiyo karamu yao, lakini
Kumbe iko kupenda, unajua nimekuwa nafikiria kwamba niko Solemba.
haikunipendeza. Hauko Solemba.
Nilikuwa nafikiria niko Solemba, kumbe haikufurahisha kila mwana kijiji.
Mimi na wewe hapo hapo kabisa, kwa sababu hata unajua huyu anaitwa aje?
Hakimu, Hakimu.
Hakimu. Uliona mpaka alikaribu akate roho.
Hakimu Wafula.
Alianguka tu chini.
Hakimu Wafula. Hakimu Wafula kwa watu wote, imagine walikuwa anafanya nini, anafanya hivi mtoto wa shule.
Imagine vile anakaanga ako na nguvu zake, alianguka chini.
Mtoto tuingie tupate stafutahi angalau.
Tuingie kwa nyumba. Isisemekane tena. Boarding school. Kama kuna time boarding school ilikuwa inanibamba, ilikuwa either kuna funky ama ile time tumeenda dom kulala.
We. Na msiingie hapa na makelele.
Kwa sababu sasa hiyo ndio unajua mtaingia kwa factory kenyu fulani mtengeze ile mixture ya drinking chocolate, sukari na siagi. Mulika hapa. Unaongea sana. Ongeza drinking chocolate. Tulia. Unakuja kutoa hapa. Mama yangu, hiyo paste ilikuwa ina slap. Hey, miko, mixture, mikorogo, sijui nyinyi mlikuwa mnahitaji. Alafu katikati ya kutengeza hiyo paste, msikie matron anakam. Zima hiyo torch. Washa, washa. Na kuongezea wengine wa chapati. Ai. Kwa nini ukali? Na ndio ujue hii drinking chocolate ilikuwa constant. Sisi breakfast yetu 6:30 in the AM tulikuwa tunakunywa uji nani ya white. So unapata lazima tungefanya bado hiyo mixture ya sugar na drinking chocolate, ndio hii uji ya white ukichanganya ikae kama wimbi. Akili mtu wangu, innovators, eh? Women in tech in it. Huyu mwalimu alikuanga mtiaji, lazima angehakikisha mna Kipchoge whenever mnatoka kwa class. Na hebu niambieni, hii nguvu ya kantini ilikuwa inatoka wapi? Jumanzi ulikuwa pale mnasukumana na watu na hata usikii kitu, unatoka pale umefinya kangumu yako, hata inaweza mwaga mafuta na kila kitu imepikwa nayo. Drinking chocolate ilikuwa constant. Lunch wewe. Na ilikuwanga always marathon. Aki ukweli ukweli, mimi sitawadanganya. Saa zingine mi umisi githeri mbaya. And as you can see, we stay ready. Sani zetu ziko na bidii nini nini. And again, drinking chocolate on my end ilikuwa always constant. Na kama lunch time hautapata maji moto, unaweza tengeneza na maji baridi. Tulikuwa tunaita cold power power. Na hapa pia ilikuwanga sharing is caring. Ukiwa na avocado yako utashare. Hapa pia chai nasaidiana. Ah, what a life.
Sema please. Sema please. Sema please.
Supper time is here. Chakula ya mwisho wa siku. Hey, manze hii ugali na hii mboga ilikuwanga tamu. Kama umesota. Ah, ilikuwa ina slap mbaya. And again, drinking chocolate was constant. Aish, ah, ah. What a time. What a time.
Nyinyi watu muko single, hiyo upuzi mnakuanga nao ya kuwekelea tools mambo muachane nayo. Ati yo nimelala peke yangu kama slasher, nimelala peke yangu kama nyundo, nimelala peke yangu kama jembe, nimelala peke yangu kama panga. Hawa wanalala peke yao. Hizi ni nyundo, hizi ni jembe, hizi ni slasher, hizi ni panga, wote wanalala pamoja. Na in fact nikiingia hapa ndani nimepata hii slasher imelalana na nyundo hivi. Zikanisikia, zikaamka haraka, zikajiseti kwa ukuta. Kwa hivyo wewe kama uko single unalala peke yako kivyako, juu uko single. Usiekelee panga, usiekelee nyundo, usiekelee slasher, sijui jembe. Hiyo pusi mwachane nayo. Awacho ayuweyo.
Hey, baby, what's up?
Please, you need to leave. I really need you to leave.
Why are you coming at me like that?
I need you to leave.
Listen.
I'm leaving in a short while. Please, can you leave?
Okay, listen, I know, baby, I know we met last night, but I'm your girlfriend.
Don't touch me. I need to leave. Baby. Girlfriend.
Yeah.
Yeah. It was a mistake.
No, it wasn't. It was lovely.
I need you to leave. Please, I need you to leave. My mom is coming.
Okay, babe. Your mom is coming. Oh my God, I'm about to meet your mom.
Please.
It's okay, babe.
I need you to
Just go. I'm gonna make sure the house is okay when she comes.
God have mercy upon us.
This is so nice for us. Let's take a selfie. Let's take a selfie to commemorate.
this one.
Baby, where are you going? Let me just wait for him.
Hey, wow, okay. Hello. Nimepiga hii namba. Nimeona wewe ni mganga una offer services za kufukuza msichana kutoka kwa nyumba.
Niko na msichana kuna mwenye sasa amenisumbua, nataka ku Hebu ngoja kidogo.
Kata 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 hiyo simu, kata kata. Kata.
Naweza kusaidiaje?
Ah, nimesikia ukisema unatafuta kufukuza msichana amekwamia kwa nyumba yako. Ah, wachana na huu mganga, yeye kukusaidia. Ni hao wasichana unaokota kwa club wanakuhamia kwa nyumba. Nawajua. Unaishi peke yako, wewe ni bachelor, si ndio? Wanapenda watu kama nyinyi, usikuwe na wasiwasi, wachana na mganga. Mimi nitakusaidia.
Wala.
Nitakusaidia. Bora wewe ujue tu, hatutakosana.
Sawa.
Sawa sawa. Umesema nyumba ni wapi?
Iko huko chini, house number 7.
Nambari 7.
Gate ya blue.
Tangulia na kucha. Na uache mlango wazi, eh?
It's about to go down.
Hey guys, welcome to my channel. I'm in my mom's house. Hey baby, you're back. What did you bring us? Babe, babe, oh my gosh, this is so exciting. We're going to live together. Who's that? Are we expecting someone?
Hodi mno, hodi mno. Nani yako huku?
Is it your mom?
Nani yako huku?
Is it your mom?
Nani yako huku? Ah! Baba watoto, baba watoto. Ah, ngoja, sichapenda. Mbona umekonda hivi? Kwani ile unga ya kusiaga na tumananga kutoka nyumbani ya ukuli? Hapana, wachana na Hello.
Hi. Is it Mama Kimanzi?
Ah, ati mama nani? Mimi ndio mbuzi yake ya kwanza, ama ukipenda goat wife.
I'm sorry, what? Wait, wait. What is she saying? Also, why does she have a chicken?
Huyu ni cheropoa, sio chicken. Huyu sasa wacha nikuonyeshe.
It's a full chicken. Kimanzi, what does she mean, why?
Yeah. Wewe sikiza kile unaambiwa.
Nataka kumuonyesha ile picha yetu ya tulipiga sikukuu.
Kimanzi, seriously.
Unakumbuka?
Kimanzi, what?
Sasa hawa ndio watoto wetu. Tuko na watoto 8 na yeye.
Is that Kimanzi?
Ndio huyu. Unaona huyu kitinda mimba ametoka kutairiwa. Hii mwezi ilikuwa ya kutairi. Hata ametoka jandoni tu juzi.
No, you have 8 children.
Yes.
But Kimanzi, you said I'm going to have your first kid.
Usijali, unaweza ongeza wakuwe 9.
I don't know what's happening here, but I am his girlfriend.
Aina.
I'm his girlfriend.
Gocha.
Yes.
Wewe ni girlfriend yake?
I'm the girlfriend, yeah. And he told me yesterday that I'm the main babe. Kimanzi, tell her.
Yaani sikujua unanipenda hivi yani. Mpaka umeniongezea mtu wa kunisaidia kazi.
No. Excuse me, madam.
Usiseme mata, uko sawa.
No.
Sisi kwa ile boma tunakaribisha pipi wa kwanza, wa pili, wa tatu, 4, haina neno.
I'm not, I'm his girlfriend, I'm his main.
Sasa utakuwaje woman wake na tayari niko na watoto 8 na yeye my baby.
Kimanzi, seriously, stop this.
Papa nani? Ona, fanya hivi mata.
I can't.
Nataka usi huyu kani. Hebu shika huyu kwanza.
No, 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 no.
Shika. Na unaona siku hizi mambo ni digital, nimeifalisha mpaka nini tie hapa.
I don't know what this, oh my God.
Unaogopa?
Kimanzi!
Usiogope.
Please, I can't do this.
Ona, you can.
Please, no, Kimanzi, please. Seriously, what's this? You're going to leave me for this? All of this?
Madam, sasa shida iko wapi? Kucha twende tukasaidiane kazi nyumbani.
Kimanzi, no, please. No, no, no. I'm going to go. You're a liar and you're a narcissist. I'm out. I'm leaving this. No, I'm leaving and you're going to regret it.
Wewe na utatukana mzee wangu, umesikia?
Oh, no, please.
Hautatu wewe, listen what?
Listen.
Wewe.
Kimanzi, F you.
Hata wewe FU times 3.
F you. Bye.
FU times 3.
Bye. God will strike on you.
Kwenda huko na unakaa sigara imesimwa. Hapo vipi? Nilikwambia aje?
Unachukua ngapi?
Nilikwambia aje? Wewe usijali, acha nimalize kazi yote utaamua.
Wala.
Shikilia cheropoa. Sasa nianze na vyombo kocha.
Ngoja, na ulisema unaitwa nani?
Naitwa Awinja.
Awinja anataka kutoka.
Mtos unafanya vibaya. Mara ya mwisho nguo zimefuliwa huku ni lini shughuli?
Okay.
Hebu ona.
Lakini sikiza. Nataka kwenda.
Uko na leso? Ama wacha nitaosha na kamisi ndio nguo yangu isipate nini machi. Fanya hivi, nionyeshe mapeseni, mapeki, sabuni, hizo vitu zote kule siko.